Na huku Kenya ikisubiri mabadiliko ya baraza la mawaziri lililopendekezwa na Rais William Ruto, wateule wa nyadhifa hizo za mawaziri wanaendelea kufichua mali yao mbele ya kamati ya teuzi ya bunge la kitaifa. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba ana taarifa hiyo kwa kina kuhusu utajiri wa wateule hawa pamoja na majukumu ambayo wanatarajiwa kuchukua.
What is your net worth in terms of wealth?
Mutahi Kagwe, waziri mteule wa kilimo na maendeleo ya mifugo, amefichua kuwa utajiri wake unafikia shilingi milioni 842. Kagwe alisema mali hiyo inajumuisha ardhi na majengo aliyoyapata kwa muda mrefu.
Chairman, my net worth currently would be around 800, I want to get the exact figure, about 842 million shillings.
Made of?
Made up of essentially my wealth is in assets, is in real estate, is in pieces of land here and there accumulated over many years.
Kwa upande mwingine, William Kabogo, waziri mteule wa masuala ya teknolojia na aliyewahi kuhudumu kama gavana wa kwanza wa kaunti ya Kiambu, aliwashangaza wabunge baada ya kutangaza kwamba utajiri wake unafikia shilingi bilioni 3.1. Kabogo ni waziri wa pili tajiri zaidi kufanyiwa uhakiki hadharani, akitanguliwa na Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini na uchumi samawati aliyedai utajiri wake ni wa shilingi bilioni 2.
Residential houses, Mr. Speaker, my total net worth is about 700 million. Movable assets of about 40 million, Mr. Speaker. Land and farm, about 756 million, Mr. Speaker. Cash and current assets of about 64 million, Mr. Speaker. Beg your pardon. And interest and shares in companies, approximately 1.5 billion. So a total of about 3.01 billion, Mr. Speaker.
What is your net worth?
Lee Kinyanjui, waziri mteule wa uwekezaji, biashara na viwanda, amesema utajiri wake ni wa shilingi milioni 471. Kinyanjui ni mmoja wa shirika wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliopendekezwa na Rais William Ruto katika baraza jipya la mawaziri na aliwahi kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Nakuru.
My shares in family businesses are around 399 million, and some apartments worth 80 million. I have a loan of 8 million, and that gives me a modest net worth of 471 million 972.
For a former governor, that's very modest, I must say.
Iwapo uteuzi wao utaidhinishwa, Lee Kinyanjui atachukua nafasi ya Salim Mvurya ambaye amehamishwa kwa Wizara ya Michezo. Mutahi Kagwe atachukua nafasi ya Andrew Karanja aliyeteuliwa kuwa balozi wa Kenya nchini Brazil, huku William Kabogo akichukua nafasi ya Margaret Ndung'u aliyekataa uteuzi wa rais kuwa balozi wa Kenya nchini Ghana.
Thank you very much, unless you are lawfully held.
Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.